Dunia hii ina maeneo mengi yenye mandhari nzuri na zenye kuvutia, lakini mbali na hapo kuna maeneo ambayo yamekosewa ufumbuzi na wanasayansi mpaka leo hii bado yanawacha midomo wazi. Amini usiamini, maeneo hayo yapo hapa hapa duniani. Leo hii tutakuzungusha ili ukayaone maeneo hayo ukiwa umekaa hapo hapo. Nauli yako ni like yako moja tu katika video hii ili nasi tupate kununua mafuta ya kuendesha gari hili. Enjoy. Jiwe lililokatwa. Jiwe hili lina urefu wa mita 8 na upana wa mita 9. Lina zaidi ya miaka 4000 katika jangwa la Taima. Jiwe hili linapatikana huko Saudi Arabia. Kitu kilichowachanganya wanasayansi na watafiti mbalimbali ni kwamba jiwe hilo limekatwa katikati na inaonekana jiwe hili lilikuwa ni jiwe moja. Sasa hawajui ni kitu gani kilichokata jiwe hili, na ukisogelea karibu katika eneo hilo lilipokatwa, linaonekana jiwe hili lilikatwa na kitu kikali mno. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda labda ni aliens, wale viumbe wanaotoka katika sayari za mbali, huenda walikuja duniani wakafanya hayo. Lakini pia ukisogelea katika jiwe hilo utakuta michoro mbalimbali ambayo ilichorwa katika jiwe hilo. Je, jiwe hilo ni nani kalikata hivyo katikati na alikuwa ana nia gani? Maswali haya mpaka leo hii bado yanawaacha wanasayansi midomo wazi. Darvaza kwa jina lingine inajulikana kwa jina la The Door to Hell, yani mlango wa kwenda kuzimu. Shimo hili liligunduliwa mwaka 1971 huko Karvan karibu na Darvaza katika nchi ya Turkmenistan. Shimo hili ni shimo ambalo linawaacha wanasayansi midomo wazi kwa sababu katika shimo hilo kuna gesi na gesi hiyo inawaka muda wote. Hivyo na ndio maana wakaona waite jina hilo la The Door to Hell, yani mlango wa kwenda kuzimu, kwa sababu mpaka leo hii hawajajua ni kwa nini na ni sababu zipo zilizosababisha shimo hilo kujitengeneza. Walijaribu kupeleka vikosi vyao ili wajaribu kuzima moto huo, lakini cha ajabu walipomaliza tu kuzima, baada ya muda ukarudia tena kuwaka kama kawaida. Mpaka leo hii bado wanasayansi wanajaribu kutafiti ni nini kinasababisha moto huo uendelee kuwaka bila kuzima. Karachay Lake. Ziwa hili linapatikana huko Russia. Ziwa hili lilipigwa marufuku, hakuna binadamu yeyote kusogelea katika eneo hilo kwa sababu ni hatari dhidi ya binadamu. Ukiwa kando ya ziwa hilo basi utachukua nusu saa na kupoteza maisha. Ziwa hilo bado linawaacha wanasayansi midomo wazi kwa sababu haijajulikana ni kwa nini ziwa hilo lina mionzi mikali namna hiyo. Kuna sababu mbalimbali zilizoletwa dhidi ya watafiti mbalimbali, wakasema kwamba huenda Russia wanatupa takataka za mabomu ya nyuklia katika eneo hilo, lakini jibu hilo halijaona ushahidi wa kutosha, hivyo wanasayansi wanalifumbia macho. Endless thunderstorm. Kwa kawaida tunajua radi ni hali ya kawaida ambayo huwa inatokea pindi mvua inaponyesha ama mawingu yanapofunga, lakini sio huko Venezuela. Huko Venezuela haijalishi mvua iwe inanyesha ama mawingu hayapo, radi zinapiga kama kawaida. Radi hizo inasemekana kwamba hutokea katika mto Catatumbo na kwenda moja kwa moja katika ziwa Maracaibo huko Venezuela. Radi hizo hutokea mara 8 kwa siku na mwanga wa radi hizo hutokea mara kwa mara, yaani hutokea zaidi ya mara 16 hadi mara 40 kwa dakika moja. Imagine tu mwanga wa radi huwaka zaidi ya mara 16 hadi 40 kwa dakika moja. Hali hii mpaka sasa bado wanasayansi wanajaribu kuitafiti, lakini mpaka leo hii hakuna majibu sahihi ni kwa nini radi hizo muda wote zinawaka.
Devil's Teapot. Maporomoko hayo ya maji yanapatikana huko Magnet State Park huko karibu na Hovland. Maporomoko hayo ya maji yamegawanisha mto huo unaojulikana kwa jina la Blue River. Nusu yanaenda baharini na nusu yanaenda kusikojulikana. Katika mwamba huo kuna maji ambayo yanaingia huko chini ya mawe hayo na hayajajulikana ni wapi yanaelekea. Kuna mtafiti mmoja alijaribu kuweka kanda mbili ili angalie labda yatatokea katika upande upi, lakini alipodumbukiza kanda mbili katika kisehemu hicho hawakukiona tena. Kuna baadhi ya wanasayansi walisema kwamba maji hayo huenda yanaweza kugawanyika mara mbili. Njia ya kwanza inaweza kupita juu ya ardhi na mengine yakapita chini ya ardhi yakaenda kukutana sehemu moja. Lakini walipotafiti eneo hilo hakukuwa na sehemu nyingine ambapo maji hayo yalitokeza kutoka chini ya ardhi. Je, maji hayo yanakwenda wapi? Mpaka leo hii swali hili bado wanasayansi linawaumiza kichwa. Kwa leo nafikiri tuishie hapo. Matukio ya ajabu yako mengi sana. Cha kufanya ni kuweza kusubscribe katika channel hii na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni, ili pindi tutakapoweka video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.